Wachambuzi wa masuala ya kisiasa katika mji wa Goma na wale watetezi wa haki za binadamu hawaoni kwa jicho nzuri kurejeshwa kwa vikosi vya Kenya katika shirika la MONUSCO. Hii ni kisha kupata kutumika katika shirika la EAC. Vikosi hivyo viliweza vikatumika vibaya na kuwasaidia wanamgambo wa M23. Kulinganishwa na matamshi yake Alenzeza, wakaaji wa jimbo la Kivu Kaskazini na wale wa mji wa Goma kwa upekee hawakubaliani na vikosi hivyo kwenye udongo wa Kongo wa Kidemokrasia, ingalao hata itakuwa ni utashi wake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na government yake. Alenzeza.
Kweli tunateseka na vita, kweli vita inatuletea njaa, vita inatuletea chômage, vita inatuletea malali nyingi nyingi. Ndio maana sai population ya Nord Kivu en particulier na Congolaise en général iko na besoin ya amani, iko na besoin ya usalama. Jua nini, tulishateseka sana tena sana. Nikiwaza kwa sai hatuombe vitu viwili vitatu, tunaomba usalama. Ni kweli itoke kwa nani, ikuwe banani ndio watakuwa tuletea usalama. Tunahitaji usalama, lakini tunasema hivi, hatutaitika manipulation tena ya batu moya hivi. Wasoda wa Kenya walitikiwaka hapa Mkongo, sa balikuya mu EAC, population ilibapokea, population ilikuwa natia espoir, ikasema hapa omwe hapa banakuya maliza vita juu chef de l'etat alisemaka banakuya gonga shenzi, mais malheureusement mu resultat tukakuya comprendre ke njo vile balikuwa na ongea na kupatia M23 matere, njo balikuwa na bapatia ma stratégie, njo balikuwa na baingizia mabunduki. Sasa tukiwaza hatuwezi itika kukuwa na kamatiwa saa watu wenye habana maana, habana akili. Bakongomani ni population akili sana. Ndio maana sisi sawa Wakongomani tunasema hata kama ni chef de l'etat Felix Tshisekedi ndio ameitika, tunamwambia ke hatupendi yeye, tunamupenda sa chef wetu na tutaendelea kumusaidia ku mafikiri me, lakini hatutaitika atuletee troupe kenyane hapa Mkongo tena.
Naam, tuliona siku zilizopita wale ambao walikuwa ni wa vikosi vya EAC, yaani Kenya, walikuwa wakicheza vizuri pamoja na hata wanamgambo wa M23 katika maeneo za Bunagana kama vile hata pia ngambo za huko Kibumba.
Halo,
Alafu unafikiria sio kuna mara mzaa mbaya ambao umeweza kupata kufanywa na shirika la Umoja wa Mataifa katika hali ya kutuletea tena vikosi hivyo katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo katika hali ya MONUSCO?
ndiyo nikiwaza ukaona depuis EAC lienda, c'est vrai que SADC nayo haitupatie resultat gisi tulikuwa na waza me, lakini ma barebelles ba M23 habazogee gisi balikuwa nazogea seria ya EAC. Sasa nikiwaza communauté internationale hatujifiche na hatuwafiche kitu, hatuwaogope kukitu, habatupendaki. Tunayua ke communauté internationale habatupendaki, banaweza penda vita iendelee na iuwe tena mamilioni ya bakongole, na japo tukingali na machozi ya mamilioni zengine ze balishaenda. Ndio maana communauté internationale mwile complot ya kubalkaniser république, ndio tena banatuma Kenya juu iendelee kuréaliser ile complot yao, na sisi tunasema hatutawaitika hata wafanye nini, hatutawaitika. Au siku ya kwanza banatia mgulu Mgoma, tutapana mot d'ordre pour que basipate amani, omwe barudilie hata ku aéroport.
Sasa hivi vikosi hivyo vya Kenya vimeweza kupata kuwasili katika mji wa Goma hapa jimboni Kivu la Kaskazini. Kuna mara ninyi wakaaji mtafanyaje ingalau vikosi hivyo hata vimeweza kupata kuwasili katika mji wa Goma?
Tunasema hivi, sie wote tunatembeaka, ni mfano mi nataka pana, ukaenda fasi kwenye habakuitike, nikiwaza yamani na kuwaka kurudia kuacha kwenye hakuitike, haupashwe forcer ile relation. Nikiwaza population ya Goma en particulier na Nord Kivu inachoka présence ya bale ba Kenya na haiwapendi. Donc kama wako na akili warudie, mais kama tuseme plan yao ni ya kudéstabiliser tu inchi, bataforcer bakuwe tujua nini ikuwe na donner communauté internationale raison ke inchi kingalimo furukeni, ndio maana hawapashwe enda. Mais lakini kusie tunakwambia bien que hatuna besoin ya troupe ya Kenya tena Mkongo.
Kwa Kimbusa Mukanda ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu katika jimbo la Kivu Kaskazini, anaomba kwa Umoja wa Mataifa kupata kuondosha mara moja vikosi hivyo kwenye udongo wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo, sababu iliweza kupata kupevusha siku zilizopita katika shirika la EAC.
Tunashangaa sana na tunasikitika pia kuona jeshi ya Kenya ambayo ilikuwa kwenye udongo ya Kongo mwaka.
Hayapita ndani ya jeshi ya EAC na ambao walionyesha kama wameshindwa kabisa na kucollaborer na M23, na hata shefu wao aliweza kukimbia akatoroka na wakaleta mwingine. Hiyo hiyo jeshi tunachangaa kama ni kwa njia gani inapenda ikuje tena Kongo kupitia njia ya MONUSCO. Tunaomba Nations Unies iweze kufanya haraka iwezekanavyo kuona gisi ya kutosha hiyo jeshi ya Kenya ambayo population ya Kongo ilijua ujanja yao mwanzo, na hiyo jeshi ya Kenya ambayo ilikuwa na collaborer wazi wazi na M23 inataka kuya ndani ya njia ya MONUSCO. Ni kusema hapo wanataka kuorganisha tena population ya Kongo na MONUSCO, kwa sababu tuliona wazi wazi gisi hiyo force ya Kenya na wenzao ni watu ambao wanacollaborer na adui, na wakati wanataka kuja kwenye MONUSCO, maana tunajua kama kuna mpango fulani ambayo walikuwa nayo na ambayo wanataka kurudilia tena. Ni kusema hiyo jeshi ya Kenya, sisi population ya Kongo tunaambia Nations Unies na government yetu ya Kongo waone gisi ya kuirudisha mapema iwezekanavyo, kwa sababu wakati tena kampanya ya Bye Bye MONUSCO itakuja, ni watu watafariki, ni watu tena watakuwa ndani ya mashida. Ni kusema hiyo armée ambayo imekuja na population ya Kongo haitaki irudi kwao, walete wengine. Ni kusema Nations Unies wameongezea mandat yao, tulikubali na hakuna mtu ambaye aliweza kulalamika, lakini wakati wanaanza kuleta watu wa kufanana wenye waliungana na adui, kumpatia nguvu, kujiunga naye, kukula naye sahani moya, hiyo wanataka kuharibisha mambo. Hiyo jeshi ya Kenya ambayo inakuja kwenye njia ya MONUSCO hatuitaki, kwa sababu walionyesha limite yao wakati walikuwa huku kwetu Kongo ndani ya mandat yao ya EAC.
Tukumbusha kwamba vikosi vya Kenya viliweza kupata kupokelewa kwenye udongo wa Kongo kupitia raia, lakini vikosi hivyo viliweza kutumika bega kwa bega na M23, kitu ambacho kiliweza kupatia rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupata kuwarejesha katika nchi yao ya kizalikio ambayo ni Kenya.